Jambo na karibu ndugu mtazamaji wa Hongero TV. Karibu kufata namna gani salongo ilienda kupitika ndani ya cité ya Kiliba, na mkuu wa cité hiyo alishiriki kwenye salongo. Kuwa nami mwanzo hadi mwisho, pia usisahau kusubscribe, like, share, comment. Mimi ni Kimbumbuzi, karibu.
Mimi ni Plaisir Hassani, ni président wa Conseil territorial ya Jeunesse Uvira.
Kuhusiana na siku ya leo, unaweza ambia wakaji wako wote wa cité de Kiliba, hususan sana territoire d'Uvira?
Bon, kwa ajili ya leo na kwa kazi ambazo tumeenda kumaliza hapo, ni kuhimiza tu ndugu zangu vijana kujitolea katika kazi za les travaux communautaires ambayo tunaita Salongo, sababu ni mojawapo ya kazi ya kutémoigner uzalendo, na kama tutajiita wazalendo ni kujitoa katika kazi za pamoja kwa ajili ya maendeleo ya vijiji vyetu na maendeleo ya cité ya Kiliba na tarafa la Uvira kwa ujumla.
Na kwa wale ambao hawafanyi juhudi ya kufika kwenye salongo yenyewe, nini ambayo ninyi kama viongozi unawaambia kwa siku ya leo?
Bo, ni kuambia kwamba hii kazi si kazi ya mtu binafsi, ni kazi ambayo imeanzishwa kitaifa, yaani nchi nzima inakubali siku hii kama siku ya Salongo, maana kuna adhabu ambazo ziko zenyewe wakuu viongozi wametia pale sababu ya watu ambao hawatafanya kazi hizi. Tunawaomba kwa moyo wa uzalendo nao wajiunge pamoja nasi katika siku zenye zinakuja, kusudi tufanye kazi sisi wote kwa maendeleo yetu, kwa maendeleo ya vijiji vyetu na kata zetu.
Unasema kama kuna adhabu ambayo inawekwa, kama adhabu gani?
Hizo adhabu ni za adhabu ndogo ndogo ambazo zinaweza zikawazuru. Kuna kuwa ma force de l'ordre, polisi ambazo zinatusaidia kuendeleza kazi hizo. Adhabu hizo ni kuwakamata wale watu ambao hawafanyi salongo, sanction kidogo kidogo juu waelewe combien de fois il faut patriotisme, il faut kabisa uzalendo.
Basimise Marango Jean-Luc, na kuwa mratibu wa shirika la kiraia ambalo wanaitwa Société Civile Citoyenne de la RDC katika tarafa yetu la Uvira.
Kwa siku ya leo unaweza ambia watu wa Uvira hususan hapa Kiliba nini?
Ndio, ni kutaka kuwatakia, kuwashukuru sana wakaji wote wa tarafa la Uvira na hususan cité ya Kiliba kwa kuitika sauti ambayo mkuu kiongozi ambayo amepana kwa ajili ya kufanya makazi ya pamoja ambayo wanaita salon kwa ajili ya maendeleo ya mji na kwa ajili ya kuboresha mazingira katika mji wetu wa Kiliba na katika tarafa letu la Uvira.
Na kwa wale wasiopenda kushiriki na wengine unawaeleza nini?
Ndiyo, nawazia ni tutaendelea katika kuwahimiza, kwa maana kila kitu chote hakiwezi kosa wale watu, na maendeleo inakuja polepole na watu wanaingia. Ni kuwatakia, nitaendelea kuwahimiza na kuonesha umuhimu wa salon na kuonesha shaba ambazo mkuu kiongozi wa mji anailenga. Tunaanza na tunaendelea kuhimiza watu, na wakati ambao utafika kwa wale ambao wataonekana wakaidi, na wazia mkuu kiongozi na vyombo vya serikali ya sécurité vitakamata kwa pamoja Azimio kwa ajili ya wale watu ambao watajiunga katika ile mawazo ya nchi. Kwa sasa itakuwa nguvu kusema ni sanction gani watawapatia, lakini tunaendelea kidogo kidogo kwa sensibilisation na itafika wakati ambao Conseil de sécurité ya muji itakutanana nitapana sanction ambazo zitakuwa kwa wale ambao hawatashiriki kwa ile mawazo ya nchi.
Mimi ni Bunana wa Bunana, msimamizi wa Cité ya Kiliba Kagando. Salongo kama vile imetayarishwa na serikali, ni kusema tu kila mkongomani anajua siku ya sita au siku ya posho ni salongo. Lakini sisi tukapendelea kuona kama pale kumesha kuwa mashimu inaisha leta hatari. Tukasema sisi na sisi ni serikali, tukasema tutie majiwe pale kusudi tuone kama tuta prévenir maajali.
Na kwa wale ambao hawapendi kushirikiana wengine kuisalongo ya leo, wewe kama kiongozi wa Cité ya Kiliba unawaambia nini?
Kwa wale wapendi kushirikiana na sisi, sawa, ni demokrasia, lakini itafika muda moja tu nao watafanya salongo. Unaona kama huku kwetu bado wakoja wazoea salongo, wana kama kitu kigeni. Tuna na watu polepole polepole, na watafikiria kufikiria kwenye raison, akishana watafanya tu salongo.
Na sanction gani ambayo mumeweka kwa wale ambao hawatapenda kushiriki na wengine?
Hivi tunafanya sensibilisation kwanza, nimesha sema itafikiria wakati moja hivi sheria itawaangukia iko.
Na kwa mwisho tungependa tujue salongo kawaida tunaanza saa ngapi na tunamaliza saa ngapi, kwa sababu ya makazi watu wafanyabiashara wadogo wadogo wakaende kwa biashara zao.
Kupatana vibarua tumepata kutoka viongozi vikuu, salongo inaanza 6h ya asubuhi tunamaliza saa 3. Nikisema saa 3, yani saa 3 inaanza saa 3 na dakika 1 mpaka dakika 59, ndio saa 3 hiyo. Yani ni 10h pile salongo inaisha.
Na kwa wale ambao watafungua makazi yao siku ya salongo wana adhabu gani?
Na wale wote wanajua tayari kama adhabu itakuwa. Hatujadefinir adhabu, lakini tunasema tungali msensibilisation. Wakongomani wanapenda kuwapeleka polepole, na sisi hii ni salongo ya pili, na kila mtu ameshajua kama salongo kila siku ya posho kuanzia 6h mpaka saa 3, yani 10h pile ni salongo. Tumesha taarifu wale wote wana makazi kwenye manyumba kama hakuna salongo, lakini salongo ya tatu banasema trop c'est trop. Kama hawataonekana hizo siku na matafungua atafungwa. Polisi kwa pale kwa ajili ya kuwashughulikia.